Na tumezungumza vizuri. Sasa paka biashara na watu.
Vipi kaka Mzambia? Vipi kaka Mzambia?
Safi Smart. Vipi?
Safi.
Kwa nini sasa una mambo ya kuzingatia muda uwezi? Eh? Mimi nimekaa zaidi ya dakika 10 na kusubiri wewe hapa.
Ah. Kwanza kabisa kaka, mimi bana naomba unisamehe. Nisamehe tu.
Sasa Smart, mimi nimekuja hapa nikusubiri. Nimekaa kama dakika 10 na kusubiri wewe tu. Eh? Hapa nina shughuli ya watu kwa kina Ochu huko juu nasubiriwa.
Bana naomba tu nisamehe sawa bro. Naomba tu nisamehe. Sitarudia tena. Ila nilikuwa naomba tuingie tu kwenye point.
Yani sababu iliyofanya mimi nikuite wewe hapa. Pale mjini nilipokuwa nasoma mimi sekondari, kuna mshikaji wangu mmoja anaitwa Vasco. Yule jamaa ana vifaa full, yani ana production, ana studio humo, yani kila kitu.
Ah.
Kwa hiyo nilikuwa nafanya naye mazungumzo, sijataka kukuambia mapema, lakini jamaa amenipigia simu jana, kaniambia pale ofisini kwake kuna wasanii wakubwa wanakuja. Sasa ameniomba nikwambie twende wewe ukarekodi nyimbo pale ili wale wasanii wakubwa sasa waone uwezo wako wewe
Yaani wale wasanii wakubwa wanaokuja kurekodi pale, mimi ni wepo.
uwepo pale.
Aya! Mwenyezi Mungu. Naona mambo yanaweza kuenda kuwa hivi sasa.
Sasa changamoto iliyopo ni kwamba yule bwana amesema kesho asubuhi inabidi tufike pale. Kwa maana wewe jiandae, kesho asubuhi tuondoke. Tutawasiliana, mimi acha nifike kwa kina Ochu.
Ah, sasa bro. Sasa kuna changamoto kubwa ambayo ipo katika upande wangu mimi.
Changamoto gani?
Yaani kwenye swala la kesho mbona naona kama ni karibu sana? Maana mimi hapa namaanisha kwamba nauli sina hata shilingi 100.
Sasa Smart. Yaani nyie mkiwaambiwaga mambo ya mjini mnatetemeka. Sikiliza bwana. Yaani kuhusu swala la nauli, unafikia wapi? Si unafanya wewe niachie mimi.
Ah!
Unachotakiwa ukifanya wewe, jiandae, tafuta hata beli kidogo nzuri nzuri. Wewe una msanii mzima unavaaje mambo ya ajabu. Kimsingi wewe jiandae, asubuhi tuondoke. Mimi acha nifike kwa kina Ochu, amepiga simu kama 70.
Mwanga jiandae.
Wewe jiandae kama unaenda kuzikwa.
Ah! Yaani wabaki kipindi hicho sababu hapo ndo niko studio, hapa kuna Chino Wanaman, hapa kuna Harmonize, hapa kuna Mario, hapa nipo mimi Smart Boy najiita Smart Boy msafi hoko mchizi. Ah! Wewe ndo humu tu. Humu tu. Humu tu.
Smart.
Humu tu. Ehe.
Unataka uende mjini unaniacha mimi hapa hapa kijijini?
Ah. Sasa wewe nakuacha vipi? Wakati wewe hapo siku ile pale ndio habari ilikuwa imeishia pale pale. Wewe uliniacha ukisema kwamba iishie hapa hapa. Sasa nakuacha vipi sasa?
Smart, mimi nakupenda mwenzio.
Wewe acha.
Smart, kwani leo ndio umeanza? Mimi si nilikuwa najua kama utaenda mjini Smart.
Acha. Ushasikia mimi nataka kuwa star. Yaani mimi na wewe imebaki story. Kuanzia sasa hivi hivi ninavyozungumza, utanionea tu kwenye video nikiwa napiga show, hapo kuna Harmonize, hapo kuna Mario, hapo kuna Maita.
Uniache Smart. Mimi nakupenda.
Naomba Maita.
Uniache. Smart.
Naomba tusizungumzie tena hili swala.
Smart, mimi nakupenda, usiniache Smart.
Achana na mimi. Unanipenda penda hiyo kwio.
Smart.
Wanasemaga mapenzi ni mazuri ukimpata mnaopendana. Kwenye swala la mapenzi sio siri kwako, kiukweli mimi nilizama. Ndelule we, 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 ndelule we. Shagombana mpaka na wazazi wangu kwa sababu yako ndelule. Shagombana mpaka na rafiki zangu kwa ajili yako mama. Ndelule we.
Unayofanya yananidhalilisha sana, aibu nyingi unanitia mama, wananisema, wananichekaga, wananisema.
Mimi nikajua ulivyoondoka kwangu nikajua umeenda da Zanzibar kule. Kumbe uko hapa kijijini hapa. Ah, na huyu ni nani?
Wewe. Mbona Nimemwona yule mwanamke wako leo asubuhi kafanya kitu cha ajabu. Umemfanya nini?
Yaani nimemfanya nini kivipi? Mbona sikuelewi? Hebu eleweka basi, nimemfanya nini kivipi yani?
Asubuhi ametoka. Nimemuona asubuhi katoka.
Toka na ngoma gani? Maana siku hizi ili utoke kimziki, toa ngoma, toa piano, toa singeli watoka. Katoka na ngoma gani baba?
Umeona upuuzi wako? Mimi simaanishi kama ametoka na muziki. Namaanisha asubuhi ametoka pale nyumbani, amesema anaenda kwao.
Yaani kukimbia kote kwangu unakuja kuishi na hiki hapa.
Wewe brother, jishikilie. Mimi ndio Gozera hapa kijijini wananijua. Sio eti Ndelule. Tena ujishikilie vizuri sana. Ndelule. Ndelule wewe nani? Wewe ni wewe nani?
Nishikilie nini?
Wewe nani?
Nishikilie nini?
Wewe nani?
Hebu nyosha. Nishikilie nani? Nishikilie nani?
Unaweza? Unaweza?
Anishikilie nani?
Wewe mimi hapa ndio Gozera.
Oya! Oya! Mimi ni mtu mbaya ujue, mimi ni mtu mbaya ujue.
Wananijua. Unasemaje? Wewe unasemaje?
Nini?
Unasemaje?
Unataka nini?
Unasemaje? Wewe unataka nini?
Baba Dahi, tulia.
Wewe nini? Nini?
Tulia basi.
Nini? Huyu mwanao kivipi?
Huyu mwanangu mimi wa kumzaa kabisa.
Yaani unajua bado sijakuelewa ndugu yangu. Hebu mara katoka, mara siki. Hebu nielewesha na ametoka kivipi na ametoka toka vipi? Hebu niweke basi sawa nikuelewe.
Katoka kijijini, kaenda kwao mjini. Nimekutana na dadako yule. Anasema oh, sijui eti mimi nilikuwa namnyanyasa.
Yaani ulivyo nanongwa kama mama wa kambo. Tokea amefika mke wangu pona mnyanyasa, unamsema mara unamsema kuhusu masuala ya vyakula. Hatimaye kaondoka baba, umeridhika eh? Kaondoka umeridhika eh?
Mimi nakungoja umalize.
Sio nimalize kuona nataka niendelee kuishi vipi bila mwanamke. Ndugu yangu, nimekukosea nini? Eh? Haya, angalia sasa mke wangu kaondoka sasa. Mke wangu kaondoka, mimi naishi na nani sasa? Nitabaki na nani? Unajua mwanamke mimi nampenda. Eh? Mbona nyie ndugu wenyewe ndugu lawama?
Nilicho kinoti kwako kimoja tu. Umesema ulijua. Kwa kumbe ulikuwa unajua mwanamke wako ataondoka. Sasa lawama kwangu mimi za nini?
Mke wangu.
Ulivyokuwa mpuzi. Yaani unalia kwa sababu ya mwanamke.
Allah. Allah. Hujamwambia swali yangu eh? Hujamwambia mimi nani?
Historia gani? Oya, mimi hapa ndo najulikana naitwa Gozera Mtumbadi.
Nishikilie nini sasa?
Mimi hapa mimi ndo Gozera kijiji hiki wananijua. Na nani asinijua? Nini wanitishia mimi?
Nishikilie nini sasa?
Wanitishia. Mimi siogopi.
Jamani, tunaenda kuongea.
Nini? Tena Ndelule nisikilize.
Wewe.
Tena unisikilize kwa makini. Mimi ninaondoka. Sihitaji mazungumzo yoyote na nyinyi. Nakupa dakika 3. Huo umeshafika nyumbani. Usipofika nyumbani.
Wewe tembea bwana.
Nini? Nini?
Tembea nini nini?
Nini? Nini?
Nini?
Hapana mwanangu, sikiliza wewe.
Nini?
Mimi ndo mtumbadi hapa kijijini wananijua. Mimi nalijua kuliamsha balaa. Ho! Wewe, nimekupa dakika 3. Ole wako.
Wewe si mtumbadi. Wewe si mtumbadi. Basi sawa, baridi. Baridi mwanangu, baridi.
Nini?
Lakini jua huu moto uliouwasha hauzimiki. Au hauzimiki kwa maji huu.
Oya, mimi ndo ninayaweza hayo.
Moto hauzimiki kwa maji huu.
Hayo ndo nayaweza.
Mtu mwenyewe mfupi kama garoni la lita 5.
Wewe mkeo mwenyewe.
Cheki shati lenyewe si umeazima la shangazi yako hilo, si la bibi yako. Tembea bwana. Imekuwaje unakuja kuona vitu vieleweki kama hivi? Ha?
Sawa Baba Dahi.
Hiki kitu chini kifupi. Wewe ndio yule mfupi, mwanaume mfupi. Unataka mtoto vipi hapo? Itakuwa ni kimbilikimu sasa.
Naomba tukaongee basi.
Hebu cheki mtoto ulipomtesa. Mtoto kahangaika, kahangaika mama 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 mama.
Basi naomba tukaongee.
Kwa hili bwana umenikosea bwana. Katika hili bwana umenikosea pakubwa sana Ndelule. Sikutegemea kabisa yani. Kuzunguka kote kumbe uko hapa.
Wewe Gozera, Gozera.
Yaani nani? Nini? Una shida gani? Una shida gani?
Umeanza lini kuongea peke yako ndugu yangu? Umekuwa kichaa?
Yaani
Hebu tulia basi, tulia, tulia. Huu mguu unaouona unatoka kwako.
sasa mguu wako mimi unanihusu nini? Hata
Nisikilize basi, nisikilize basi. Haya mambo ya hela ndugu yangu. Sasa bosi alisema unauza shamba.
Shamba gani?
Wewe mbona unachanganya mwanangu? Wewe ulikuwa unapita pita kila kona sijui nini na mke wako mna shamba sijui mnauza sijui nini.
Sasa ungesema bwana lile shamba la mke wako, lile shamba ni la mke wangu.
Kumbe.
Ehe.
Ehe. Sasa sikiliza.
Leo unaoga noti. Unaoga hela, ushakuoga hela hivi yani.
Sawa, hebu lete mchongo.
Kuna mtu anaitaka ile shamba.
Sawa, twende.
Sasa hivi.
Ni tena uzuri wake. Mke wangu mimi ameniachia kila kitu. Yaani hatimiliki zote za kile kiwanja. Baba mwenye nyumba hapa ninazo. Sasa Kuna jambo la kusubiri?
wewe ndio fundi. Sasa sikiliza. Chukua mke wako.
Mke wangu wa nini wewe? Wewe si umeleta dili? Si umeleta dili? Dili niachie mimi. Mke wangu achana naye. Sasa dili umelileta tena muda wenyewe. Wewe sikiliza, habari ya mke wangu achana naye. Kila kitu ninacho mimi. Wewe twende kwa huyo mtu.
Bana sikiliza.
Twende. Kumbe hilo jambo limeisha. Hapo hujasema. Hamna kuzingua. Tena wewe hujui. Twende.
Baba Dahiri, mimi nawezaje kuondoka hapa kijijini ikiwa unajua kwamba mimi nimeolewa?
Mimi sikuchukui kusema labda mimi nakuhitaji sana, hapana. Changamoto ni mwanao ananisumbua mimi. Siishi kwa amani, huyu mtoto mimi ananisumbua, mama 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 mama, huko akishika huko mama, akishika huko mama, akishika huko mama. Hebu basi kama mimi na wewe ilikuwa ni basi muonee huruma hata huyu mtoto. Sio kwamba mimi nimekuja kukuchukua kwa ajili ya turudiane, hapana. Ila changamoto kubwa, huyu mtoto huyu anakuhitaji sana kwenye maisha yake.
Sasa nisikilize mwanangu. Kama unanipenda na unataka kukaa na mimi, mwanangu, si umeshafika hapa ndio nyumbani? Tuishi tu hapa mwanangu, au kuna shida gani?
Sawa, nataka nikae nawe, ila mimi sitaki kukaa na wewe.
Umesikia hiyo? Hiki ndio kitu ambacho mimi sikitaki, kinanisumbua sana mimi huko mjini.
Basi sawa. Ngoja basi niende nikajiandae, halafu nikute hapa tuondoke.
Ukajiandae tena? Yaani kwa hivi ulivyokuja toka umetoka huko umekuja hadi huko barabarani, si tayari kabisa moja kwa moja hapa hizi ndio nguo zile ambazo umevaa. Alafu nisitoshe na ukienda kule hicho kifupi chako kile kitaenda kukuzuia bwana. Wewe twende moja kwa moja, twende hivi hivi, twende bwana.
Yaani mimi yule hawezi kunizuia. Mimi mwenyewe najua jinsi ya kufanya. Yaani mpaka naongea hapo. Mimi pia nataka kuishi na mtoto wangu.
Kama unataka kuishi na mtoto wako kweli, tuondoke sasa hivi jinsi ulivyo.
Baba Dahiri, mimi si nimekwambia mwenyewe.
Sawa.
Basi ngoja nikabadilishe nguo.
Sawa, lakini yule jamaa mimi alivyotoka pale na ile hasira ile. Jamaa alikuwa na hasira. Na kalipokuwa kafupi utafikika hapo chini ya ardhi kanatembea kama katembei kale.
Sasa mimi nitawezaje kwenda hivi jamani? Kweli mimi niende hivi mjini hivi? Nisubiri hapa dakika 2 tu. Msikie mwanangu.
Mama yule alipoondoka vile urudi, mama nataka kuondoka.
Sikia mwanangu. Sikiliza, nisikize mimi hapa. Si unanipenda? Eh? Yule mimi namjua, namuelewa vizuri sana. Hapo najua jinsi ya kumtoroka. Mimi nikifika pale ndani nakuwa tu kawaida. Naingia, natoka.
Sawa, Isiwe kesi mwanangu, mwacha aende.
Nawakuta hapa.
Wewe nenda, sisi hapa tunakupa dakika 2. Yes alikupa 3, sisi tunakupa 2.
Basi sawa.
Sawa eh?
Nakuja sasa hivi, sawa mwanangu? Nakuja kweli. Haki ya Mungu nakuja.
Na usipokuja?
Mimi narudi.
Na usipokuja?
Ah.
Bwana Popo. Kama ulivyoona tumezungukia kule, tukafika kule. Ona ile minazi pale? Yaani kote kule ile shamba mpaka mwisho kule. Ndio hivyo mzee.
Yaani kikubwa ni kwamba mimi mwenyewe nimeshapaona.
Mwisho ni kule. Kazi kwako baba.
Ni sahihi.
Ukubwa ile shamba hadi viwanja 10 vya mpira.
Hayo yote sitaki kuyajua. Hapa pote mimi nishazunguruka. Kikubwa tu mpaka nimekuja na wife material. Ni kwa ajili ya kumuonyesha minazi, miembe, michungwa iliyopo.
na Pale kuna mchungwa sijakuonyesha. Chungwa moja kwenye kindoo hakitoshi.
Acha masiala yako bana.
Kwa hiyo sasa sawa, nimeshaona mazingira, nimeshaona ni vyema sasa tukakeshiana. Lakini pia tunaenda kwa mwenyekiti eh?
Unanisikia? Iko hivi. Habari ya kwa mwenyekiti tutakuja kumaliza kuandikishiana zile hati miliki za eneo. Ukija kumalizia, maana leo umesema umekuja na milioni 18. Lakini tulikubaliana milioni 20. Umesema umekuja na milioni mingapi?
18.
Milioni 18. Sasa wewe lete hiyo milioni 18. Sijui unanielewa. Ukija ukiambiwa unakuja kumalizia ile milioni 2 iliyobaki, Kwa ukija kumalizia zile milioni 2 tunakuwa tunamaliziana, unachukua hati yako ya shamba.
Okay, sawa.
Imeisha.
Hilo wewe unanichukuliaje?
Ila ukijua na hicho kibegi, kesho kutwa ukija kumalizia hiyo milioni 2, nafanyaje?
Iko sawa, kibegi tu kikubwa ukitunze.
Haina shida.
Maana nani hela zangu ndo nasafirishia huko.
Haina shida. Ah, wewe.
Nyenye.
Sasa wenyewe kwa wenyewe mnapigana jamani.
Mimi ndo mwenye mali.
Au sio?
Mimi ndo bosi.
Nishauzwa hilo.
Eh?
Tayari. Yaani jamani,
dakika moja tayari
Kwa sasa bana ndugu yangu. Mimi naona kabisa tutakuwa tushamaliza ndio.
Wewe bana Mr. Popo, Hilo mimi nikutoa wasiwasi.
Ndio.
Shamba ni la kwako mpaka
Sawa sawa. Kwa sasa hakuna shida, mimi naomba niipe ruhusa niweze kumpumzisha huyu mwanamke kwa sababu unajua tena na hili jua lilivyokuwa kali.
Ila mpeleka kale maembe kwanza.
Basi jamani nyie haina shida. Nyie Haina shida.
hizo pesa zisikuchanganye.
Shamba si mmeliona?
Jamani
Sasa mnaweza mkaondoka ili sura kwenu.
Haina shida. Haina shida.
Baba, si bado hela haijaisha.
Kichwa. Wewe nisikilize. Jambo liko hivi. Hela umeziona. Si ndio? Na nilikuahidi nitakupa posho.
Sasa sio posho.
Nitakuja nikupe hela, nitakugaia hela. Sasa iko hivi. Huyu jamaa akija kumalizia ile milioni 2 iliyobaki, ndio nitakumalizia, nitakugea na wewe hela. Sawa? Kwa wewe unatakiwa ukadhanie jamaa alete hela.
Hayakuwa makubaliano.
Kwani kamaliza hela? Amemaliza?
Haya, siporudi.
Anarudi. Wewe sikiliza. Wewe nenda. Wewe nenda. Mimi hii hapo imeisha. Sawa?
Oya.
Iko clear babu. Kuna unyama kama huu. Ukaenda wapi? Ndelule! Ndelule bwana.
Wewe. Ndelule gani unamuita hapo?
Hivi wewe nikuulize, hapa kijijini kuna Ndelule wangapi zaidi ya mke wangu mimi?
Huyo Ndelule mke wako sikatoka hapa sasa hivi.
Eh?
Mke wako sikatoka hapa sasa hivi.
Eh?
Na nimepishana nao hapo chini, yuko na mbaba fulani hivi na mtoto. Aje akune kibonge kibonge, wamepanda pikipiki wameenda na njia ya mjini.
Ah! Ndelule. Hivi nakuuliza, una uhakika gani kwamba ni mwanamke wangu? Una uhakika ni Ndelule mke wangu?
Basi baba, basi basi.
Eh?
Basi.
Nyinyi mkoje? Mnaona na enjoy sana mimi na mke wangu. Mke naona kama vipi? Una uhakika?
Wewe endelea kukaa hapo, endelea kuita Ndelule kama atakuja kuondoka tena mjini.
Ndelule! Ile inaweza ikawa kweli. Ile inaweza ikawa kweli. Wewe Ndelule! Ah! Inaweza ikawa kweli maana wewe mwanamke wangu na yule. Yule friji linapooza yule. Ila sasa Ndelule unaondokaje unaniacha mimi mwenyewe? Sasa huyu mwanamke bana, lakini sasa ila japo kwa moyo unauma, mke wangu bado nampenda. Ila wahenga wanasema ukiona mtu kampiga chura teke, kamuongezea safari. Ubaya ubwela ninao. Kwa nini nateseka? Sasa hapa nimtafute yule demu wangu yule. Nimchukue na mimi niende mjini. Hiyo iko complete. Nisha. Nisha.
Una shida gani na mimi wewe? Hivi wewe unamjua mke wako mwenyewe alivyokuwa anapenda mambo ya fujo fujo? Unamjua mke wako alivyokuwa mgomvi? Sitaki hizo habari.
Nisha, achana na habari eti ya mke wangu. Mke wangu hayupo. Amejifanya amenikimbia. Kwa sasa Nisha, kilichobaki ni mimi na wewe, wewe na mimi. Nisha, kilichonileta hapa, mguu wako mguu wangu. Nahitaji tuondoke tuende tukaishi mjini.
Ha? Gozela, niondoke mimi na wewe ndio mjini hili iweje? Alafu sasa pia tunaenda huko mjini, wewe unakuwa mgeni wa nani? Alafu chengine mwenzangu, tunaenda mjini, pesa zenyewe huna. Tunaenda mjini kufanya nini huko Gozela?
Hujasema. Yaani masuala ya pesa niachie mimi. Ubaya.
Ubaya.
Ehe, makubwa.
Ubaya.
Ha!
Ubaya nini? Unajionea?
Gozela, pesa zote hizo umezipata wapi?
Huo ndo unaitwa ubaya ubwela. Sasa nisikilize mama. Mimi nahitaji mimi na wewe tuondoke tuelekee mjini. Kuanzia sasa mimi na wewe, wewe na mimi. Sema mama.
Sasa subiri kwanza. Subiri basi niende hata nyumbani nikachukue nguo.
Ah, nyumbani gani bwana? Achana na habari ya nyumbani. Utachelewesha muda. Watu wenye pesa bwana, waga hawanaga bla bla au sijui nini. Yaani akiamua lake anafanya.
Basi hata viatu nikavaa.
Viatu achana navyo.
Sijavaa hata viatu jamani kweli. Tunaende.
Kwa mzigo huu hapa viatu unakosa. Hii hapa hii. Si kama takataka tu kwenye pesa. Usione hili. Ngoja tufike mjini mama.